Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno la subscribe, vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zinaendelea kumake headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mwanamama mama mzazi wa mwanadada Zuchu, mwanamama Khadija Omar Kopa, nguli au legend wa mziki wa miondoko ya tarabu kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa, kuzungumza maneno ambayo for sure yametrend sana baada ya kusema ya kwamba anashangaa watu wakiwa wanamtukana sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema ya kwamba hafahamu mahusiano ya Diamondplatnumz na mtoto wake Zuchu. Kitu ambacho alizungumza amesema kwamba mimi nawashangaa watu kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wananitupia maneno ya kunitukana, wengine wakinidhihaki kusema ya kwamba kama vile nakuwa nafuatilia mapenzi ya mwanangu na Diamond, lakini mimi nipo sahihi kwa hiki ambacho nazungumza, kwa sababu Diamondplatnumz hajaja kwangu kutoa bahari, hajaja kwangu kutoa barua, hajaja kwangu kujitambulisha chochote juu ya Zuchu mwanangu kusema ya kwamba ni mpenzi wake. Sasa mimi kama mama nitakubali vipi kusema ya kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake wakati sikupata taarifa yoyote ile juu ya mahusiano yao? Kitu ambacho mimi nafahamu ni kwamba Diamondplatnumz na mwanangu ni mtu na bosi wake, na mimi ndo nilienda kumwombea Zuchu pale Wasafi ili awe mmoja wa wasanii, na kiukweli nilitumia nguvu kubwa sana kwa Diamond kumapproach ili aweze kukubali kufanya kazi na mwanangu, na nilimuomba sana na ilikuwa muda mrefu sana. Nadhani hata nyinyi mliona Zuchu alivyokuwa anahangaika kusota pale Wasafi. Alikaa takriban miaka 4 ndio aje kutambulishwa. Ni kitu ambacho for sure kimekuwa kikubwa sana kwa upande wa Diamond na Zuchu. Kwa hiyo hiyo kauli ndiyo ambayo mimi naweza nikaizungumza kila siku kusema ya kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake na wala si mtu na mpenzi wake, mpaka pale ambapo Diamondplatnumz atakapokuja kwangu mimi kama mzazi na babake Zuchu kujitambulisha kusema ya kwamba Zuchu ni mpenzi wake na kumtolea barua na mahali vile vile kufunga naye ndoa. Lakini kwa sasa hivi sitathubutu kusema ya kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, ila nitaendelea kuzungumza kusema ya kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Hata mnitukane vipi sijali wala sitasikiliza, na mimi ndio mama mzazi wa Zuchu, nikisema nimesema. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi na Zuchu kwa hisia sana baada ya kuona watu wengi wamekuwa wakimrushia maneno baada ya kuzungumza kauli hiyo ya kudai ya kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala sio wapenzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kusambaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi sana wakiwa wanamtaka Diamondplatnumz aende kutoa barua kwa mama mzazi wa Zuchu kama ni kweli anampenda mwanaye kutaka kufunga naye ndoa. Huenda sasa kama asipofanya hivyo watu wataamini ya kwamba Diamondplatnumz bado anaendelea kutengeneza kiki kati yake yeye na baby mama wake Zuchu kudai ya kwamba ni mpenzi wake, huku akiwa amepiga picha za kujidhalilisha tu, na ni mambo ambayo for sure hata mama yake mzazi na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, alishazungumza kusema kwamba mwanae anajidhalilisha kupiga picha na wanaume ambaye hajamuoa, hajamtolea mahali wala kuleta barua nyumbani. Ni kitu cha aibu sana kama sisi Waislamu na watu wa dini sana ambao tunatokea huku Zanzibar tunatamani mtoto wetu afunge ndoa ndo tuweze kujinadi. Kwa hiyo kiukweli mpaka sasa hivi madada Zuchu na Diamondplatnumz penzi lao kama vile lina mashaka hivi na utata mkubwa sana baina ya pande mbili za wazazi wao. Mwingine kwa upande wa Diamond, mama yake mzazi akisema kwamba anaamini penzi la Diamond na Zuchu na muda utafika tu atapeleka barua na mahali kwa mama mzazi wa Zuchu, lakini mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapinga sana hicho kitu na kusema kwamba Diamondplatnumz sio mpenzi wa Zuchu, mbadala wake ni mtu na bosi wake, kwa sababu hajaleta barua wala chochote kile pale nyumbani. Kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali juu ya Diamondplatnumz na Zuchu. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba kauli ya mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba Diamondplatnumz na Zuchu sio wapenzi bali ni mtu na bosi wake, unahisi ya kwamba yuko sahihi kwa upande wake yeye kama mama kudai ya kwamba Diamondplatnumz hajapeleka mahali barua wala chochote nyumbani? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, vivyo unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa inakufikia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.